Mimi sio kibenteni. Kuna vijana wengine vibenteni tu wanapata hela wanawapa wanawake nini alafu anachonga chonga maneno. Hapana. Na nyumba tatu ambazo zinaishi watu na nyumba ya nne ndo naanzisha, tutaipiga picha baadaye uonyeshe watu.
Ya.
Wale wanaosema kwamba wasanii wazee sijui hawajengi, mimi nimejenga nyumba tatu
Kwani kuna watu wanasema wasanii wazee
na wapangaji 15.
wapangaji.
15. Nataka niwafahamishe wasanii wenzangu na Watanzania, mimi na wapangaji 15, kila chumba 30,000. Nyumba ina taili hiyo mpaka vyumbani, kuna mafeni feni hapo naliona feni mpaka vyumbani. Mimi napepewa, mimi napepewa. Kachukua pembe nikachoma kwenye maji. Nilivyochoma kwenye maji, huyu anauma huko.
Lile pembe ulivyochoma kwenye maji tu
Katoka damu tupu mle.
lile pembe.
Na picha yake ikaja pale juu. Mimi nikacheka sana. Asante sana. Unaona bwana? Cha hapo mimi nikaenda kumwambia mganga, bwana, ile mambo yetu mazuri. Anaunguruma kama ng'ombe. Kwisha.
Kisha habari yake.
Kidogo mwanawe anakuja kuniambia, baba unaitwa nyumbani.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Yes, ebwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimefika nyumbani kwa mzee wangu mzee Msisiri, mzee ambaye ameipa heshima kweli kweli tasnia ya sanaa ya maigizo. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Nadhani mlikuwa mmemiss kweli kweli kwa mara ya kwanza kusikika akizungumza kuhusu maisha yake na shughuli nzima za sanaa yake kwenye PTV Tanzania. Mzee Msisiri huyu hapa anakwenda kuzungumza. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba bwana.
Za siku mzee wangu.
Siku salama, habari gani na wewe?
Ndio, ndio. Nzuri kabisa.
Habari za kazi?
Mungu mwema, zinaenda vizuri.
Habari za majukumu?
Yanaenda vizuri kabisa mzee.
Nimefurahi sana kunitembelea.
Na mimi pia nimefurahi sana umenikaribisha nyumbani kwa hekima zote, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, karibu.
Asante sana mzee wangu, unaendeleaje na mambo ya sanaa?
Sanaa bado naendelea. Sanaa bado naendelea. Kwa ufupi bado naendelea.
Okay.
Maana niko hai.
Sawa sawa. Uliingia chuo ukasomea sanaa?
Hapana, ni kipaji tu. Kwanza sikuwa na ndoto mimi niwe msanii. Kwani kwanza ndo sanaa nilikuwa naikataa sana.
Kwa nini?
Nilikuwa naona kama kitu cha kuchekesha chekesha hakina maana yoyote.
Ulikuwa huamini sanaa?
Nilikuwa siamini sana, lakini namshukuru sana Dr. Tamba marehemu hivi sasa. Namshukuru Musa Banzi, namshukuru Dimoso, Mohamed Mkulo. Wamenishawishi, wao wamenishawishi. Mimi nimeingia sanaa kwa kushawishiwa, sio kwa kutaka mwenyewe. Nikajifundisha, mimi nimeshawishiwa, lakini kwa sipendi kabisa hata maisha sana.
Kwa hiyo kina Musa Banzi wakasema mzee Msisiri bwana, hebu
Wao kwa muonekano walivyoniona mimi wakaona huyu anafaa, na kwa kuwa kikundi chao cha Tamba Arts kipindi kile mwaka 96 97 kilikuwa kina mzee, basi wakaja kunishawishi. Mimi nilikuwa nauza kahawa, mimi muuza kahawa maarufu sana Mburahati.
Mburahati.
Hata chuchu wale unasikia karibu baraza la kahawa kwa Msisiri, kuna tende, kuna harua, pita nyuma ukapakuliwe na kipara. Mimi ndo nilikuwa pale.
We.
Lakini yote jitihada za Dr. Maneno Abdalla Tamba, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, kwa aliponiweka mimi basi amlipe.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa tu muuza kahawa tu na shughuli nyingine.
Mimi nilikuwa muuza kahawa, nilikuwa na viduka vyangu Mkoba nyumbani huko basi, lakini maarufu mimi nilikuwa muuza kahawa. Baraza la kahawa kwa Msisiri Mburahati.
Ndio kijiwe chako pale.
Baraza kabisa. Banda limejengwa ni baraza la kahawa. Tunaongelea dini, maadili pale hivi, kuna vitabu, kuna katiba za mpira, kuna katiba za nchi, kuna mambo mengi pale kwangu.
Kwa mnajadili pale. Watu kahawa inaendelea. Muuzaji ni wewe.
Muuzaji ni mimi na ndo mmiliki mkuu wa ile kahawa mimi.
Na ilikuwa naitengeneza nyumbani kwangu, naiuzia nyumbani kwangu Mburahati, barabarani kabisa.
Kwa hiyo umaarufu wako ulianzia kwenye kahawa pale,
Mimi umaarufu wangu umeanzia kwenye kahawa.
na sio kwenye sanaa.
Nilianzia kwenye Yanga lakini sikupata umaarufu.
Kwenye Yanga ulikuwa unafanya nini kule sasa?
Mimi Yanga nilikuwa mwanachama muda mrefu sana. Lakini kwa tawira yetu Mburahati nilikuwa nafanya mambo mengi sana ya Yanga, siwezi kuyaeleza, mengine hayafai hata kuyaeleza manake mpira una mambo mengi sana, lakini sikufaulu kwenye Yanga. Nimekuja kufaulu kwenye kahawa, na ndo kwenye kahawa ikanitia hii sanaa. Watu wanakuja wananiona, wanasema yule bwana ana uwezo wa kuongea, na kama tutamuingiza kwenye sanaa, kwanza tutafaidika sisi wenye kikundi chetu cha Tambati, pili atafaidika yeye mwenyewe, lakini cha tatu wananchi watafurahi.
Na ule uchangamfu wako na zile mbwembwe ulizokuwa nazo.
Ndio hicho.
Kule Yanga ulikuwa huko kule mwanachama, lakini hukupata umaarufu kabisa.
Sikupata umaarufu mpaka kiongozi, nilikuwa katibu wa Yetu Afrika Mburahati. Nilikuwa naingia mpaka kwenye mikutano ya Yanga kipindi kile, Yanga Sports. Lakini sikupata umaarufu kule.
Musa Banzi baada ya kukuchukua wewe mzee Msisiri ama kukuingiza kwenye sanaa, kazi gani ya kwanza kabisa ilitoka?
Insuka tulishuti mwaka 98 mwishoni, ile kazi kauzwa mwaka 2000.
Mwaka 98.
Wananchi 98 ndo tumeshuti mwishoni, lakini mwaka 92 mwaka 2000 ndo ikauzwa Wananchi Store. Kipindi kirefu kidogo
Mlishoot 98 kuuzwa 2000.
kuuzwa, imeuzwa mwaka 2000.
Ulicheza kama nani mle kwa mara ya kwanza kabisa mzee Msisiri?
Mjombake Doring.
Mjomba wake Dorin.
Mimi ambaye dada yangu alikuwa Bichonde, Doring alikuwa ndo mama yake, shangazi yake. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa natoa amri kwamba Doring azikwe.
Dorin azikwe.
Bichonde kwa kuwa anajua alichokifanya akasema asizikwe, kwa sababu alikuwa anajua alichofanya. Ugomvi mimi na Bichonde.
Kwa hiyo Bichonde anajua mchezo aliofanya.
Anaujua mchezo aliofanya, asizikwe huyu.
Sasa asizikwe huyu.
Mimi nasema azikwe, na kweli tulipompeleka makaburini, Doring akapasua mfuniko wa jeneza. Tulipokimbia mpaka nyumbani, Doring akarudi nyumbani na sanda zake.
Baada ya kufumua jeneza.
Pale matangani hapakubaki mtu, kitu kama hicho. 98 mwishoni.
Okay. Musa Banzi alisemaje sasa baada ya kufanya vizuri kwenye ile movie?
Yeye alitushukuru tu na akaendelea na utunzi wake, akanipa ya imani tena ya kunikabidhi sinema ingine kama Mfalme Tabana. Ina maana Tabana ni kijiji cha wapumbavu, kijiji cha pumbao, yani kijiji cha wapumbavu. Tulikuwa na imani kwamba Zeruzeru kama ataishi kwenye kile kijiji au atazaliwa ni uchulo, tutakosa maji, tutakosa mazao, balaa mabalaa yataingia pale, vifo. Tulikuwa na imani hiyo. Kumbe hizo ni imani potofu. Ndio maana kilikuwa kijiji cha pumbao, kijiji cha wapumbavu, Tabana. Sisi ndo watu wa kwanza kuchezesha zeruzeru.
Watu wa kwanza.
Bwana mmoja Baba Kidawa akawa amemzaa mtoto wake muda mrefu sana, akamficha ndani
Kisa 00.
kisa zeruzeru, mpaka akafikia miaka 18 17 hivi yupo ndani. Mi sijui, lakini kuna watu wako chini chini. Mimi zikanifikia zile taarifa. Mndewa kuna bwana mmoja kazaa zeruzeru hapa anaitwa Kidawa. Yuko wapi? Nikaelekezwa, nikatuma maaskari wangu
Mndewa kwa watuma.
waje na yule zeruzeru, wakamleta pale kwangu. Nikapiga mbiu, maana ilikuwa wamemleta asubuhi, ikapigwa mbiu mchana, jioni tukampeleka kwenye mizimu yetu akaliwe na mizimu. Kweli wakamleta pale, watu tukakusanyika, mimi Mndewa nikaongoza msafara mpaka polini, nikatambika sana pale kuhusu mizimu, nikiamini kwamba yule pale ndo amekwisha. Sasa tulimpaka dawa, ile dawa ikamtia kama usingizi.
Sisi imani yetu tulijua huyu kafa, kumbe yuko kwenye usingizi kulingana na dawa tuliyompa. Sijui umenielewa. Msafara huo niliuongoza mimi, lakini msaidizi wangu akawa Bisago, sijui kama yu hai saizi.
Kwenye movie humo
Tabana
ni kile kijiji.
Mwaka 2000 kweli tukamwacha pale, yule usingizi ukamwisha, akawa anakimbia poli kwa poli, akakutana na wafanyabiashara wa ngozi, ngozi za elibino, wakamkamata wakambembeleza yule binti, wakaenda naye mpaka kwao, wakawa wanatangaza ile biashara ya ngozi ya elibino. Sasa wakaenda wakampata bwana mmoja, yeye aje kuangalia ile biashara. Alipofika pale akamwambia, mtoeni niangalie huyo mtu. Kumtoa ndo babake mzazi.
Habari.
Ngengenge. Baba kidawa watu.
Mzee, ile movie ilikuwa na mambo mengi.
Ilikuwa na mambo mengi. Banzi anajua kutunga sinema. Banzi katika nchi hii sijui ana balaa gani kwa Mwenyezi Mungu, lakini hakuna.
Kwanza Banzi yuko wapi?
Banzi yupo. Banzi yupo, sijui hivi sasa anaishi wapi, lakini Banzi yupo na namba zake mimi ninazo. Hata ukizitaka naweza nikakupa. Alafu yeye nikampigia, bwana, kuna mtu mmoja nimempa namba zako. Ni mwanangu, tumefanyiana mengi sana mimi na Banzi. Naijua mpaka familia yake. Mke wangu wa kwanza na mama yake mzazi wanahusiana kiukoo kwao Mzenga. Yes. Sasa siingii huko. Kwa hiyo Banzi nilikuwa naishi naye kama mwanangu. Mtoto wangu wa kwanza nilomzaa mimi ndo umri wa Banzi.
No.
Ndo umri wa Banzi.
Okay, mtoto wako wa kwanza.
Yes. Ndo umri wa Banzi. Taji miaka maana si vizuri kumtangaza.
Okay. Malipo yalikuwaje kwenye ile movie ile ya Inshuka?
Tunashukuru tumepata hela. Mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee Tamba Arts Group. Nilipata heshima zote na nilipata pesa. Nashukuru. Ila siwezi kutaja hela ngapi, ila nilipata pesa. Nimeridhika na pesa niliyopewa.
Okay.
Yes. Ilipopita fungu la kukosa, mimi nikaanzisha ngoma za kiasili. Mafanikio Sanaa Group, kwa sababu pale Tamba tulikuwa na kikundi cha ngoma. Idea ile mimi nilikuwa nayo na mimi napenda sana ngoma. Maana part 1 mimi nilianza kutrain kwenye uganga nikafeli. Akachukua Chikolongondo. Bwana mmoja anaitwa Chikolongondo ndio akachukua mganga. Lakini part 2 mimi nikapata nikacheza ile part nyingi mjombake Dorin. Manake sanaa nilipoianzia mimi nilikuwa na uwezo wa sanaa za kusema lakini sio za vitendo kama maem nini, nilikuwa sina hiyo. Yes.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay. Hiyo vikundi vya ngoma ulivyoanzisha vilifikia wapi?
Kikundi changu cha ngoma kilifikia mbali. Kilifikia mbali kwa wanapiga show kwenye mabaa, wanapiga show makumbusho. Naweza nikatoa hata mfano kidogo lakini samahani.
Sawa, karibu.
Yongondo oh, aye, yongondo oh, aye, yongondo oh, aye, yongondo aye, nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma, nalia oh, tumpe imani mwenye ngoma. Hivyo.
Tumpe imani mwenye ngoma.
Limbunjumu hiyo. Ala. Ngondo ni wito.
Ah.
Ngondo ni wito, ngondo. Kwa sisi kwetu kule Tanga, maana mimi nina Utanga kidogo. Ngondo. Wito. Ngondo ni wito, ngondo ni wito kusini hiyo. Yani tumpe imani mwenye ngoma. Kaita wito hapa basi tumpe imani.
Ni wito. Kwa hiyo baada ya lile kundi lako la ngoma za asili, mambo yakaendelea kupamba moto, kwa kuna ngoma lakini pia una sanaa unafanya pia.
Ai, sanaa ya kuigiza niliiacha. Niliiacha kwa huko kwenye ngoma kulilipuka sana.
Kwa hiyo kwenye ngoma kulilipuka.
Sasa yule bwana akatunga sinema ya Odama mwaka 2005 Banzi, mwezi wa 4 2005.
Banzi.
Sijui umenielewa. Sasa kasti alizozipanga Akaona hata hapa Msisiri 2005, sijui umenielewa.
2005 hiyo.
Mimi na mtoto wangu alikuwa na miaka 2 wa kiume, hivi sasa anafanya kazi yadi huko za mekenika, lakini kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 2, make alikuwa na miaka 3, maana nimemzaa mwaka 2002, walikuwa mapacha, mwenzie amekufa, amebakia wa kiume, na ndo mtoto wangu huyo wa kiume. Kipindi hicho mimi nacheza Odama. Basi akanipa script nikapitia, akanieleza na nikaona sawa, Mungu tu ananitoa huko kwenye ngoma, anataka tena kunirudisha kwenye sanaa ya kuigiza. Mimi nikaenda nikafanya vizuri sana kwenye Odama, lakini sio ninasema mwenyewe, watu wanasema nimefanya vizuri sana kwenye Odama. Basi hata zile nyimbo zote zimezitoa mimi zote. Mama Odama mwana mwali we, awe mwana we, Odama mwana mwa mama Odama mwana mwali we, hicho
Okay. Kwa hiyo zote zile
nyimbo zangu zile.
una kabisa una kipaji cha kuimba.
Mimi nina kipaji cha kuimba sana, naimba hata nyimbo za kinyumbani za Kizaramo. Yelele yelele ye, oh mama gwe, oh ye gwe, mama longa gwe, mwezilonga mieno na mfundo mwena gio gio, we mwanangu lelo kapata mkole no dila.
Hizo sasa ni nyimbo za Kizaramo.
Ndio bwana, mbona unacheka bwana? Si tuna sina interview au unataka tufanyeje?
Ndio interview hii.
Kwa hiyo mimi hata nikipita babani naona bwege bwege, lakini na mambo mengi sana kichwani.
Unakuona bwegi bwegi kivipi sasa?
Nilivyo sehemu kama hiyo unakaa unakuwa na usafiri wako mwenyewe, lakini mimi sikumaini sana usafiri, nimeamua kujenga. Mimi nimejenga. Nataka niwafahamishe Watanzania kwamba mimi nimejenga. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniongoza, na mke niliokuwa naye ni mke bora, amenishauri, nimejenga. Na nyumba tatu ambazo zinaishi watu, na nyumba ya nne ndo naanzisha, tutaipiga picha baadaye uonyeshe watu ili wajue. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wale wanaosema kwamba wasanii wazee sijui hawajengi, mimi nimejenga nyumba tatu
Kwani kuna watu wanasema wasanii wazee
na wapangaji 15.
wapangaji
15. Nataka niwafahamishe wasanii wenzangu na Watanzania, mimi na wapangaji 15, kila chumba 30,000. Hicho nyumba zina tiles, nyumba zina gypsum board, zina rangi, sio vibanda vya kulala panya. Mimi na nyumba
sio vibanda
Si unaona bwana
kabisa. Hiyo hapo.
Mwandishi, piga picha hizo zote waonyeshe watu kwamba nyumba yake hii, nyumba yake hii, hivyo.
Sawa sawa. Wapangaji
Nyumba ina tiles, unaona mpaka kwenye ngazi, nyumba ina tiles hiyo mpaka vyumbani. Mpaka vyumbani nyumba ina tiles. Mimi nalala kwenye tiles.
na ukuta tiles hiyo
Kuna mafeni, feni hilo hapo unaliona feni mpaka vyumbani. Feni lile waonyeshe mfano watu waone mpaka vyumbani. Mimi napepewa na feni.
unaishi vizuri. Watu waache tilalila.
Ile tilalila sijui wazee, hapana. Mimi sio kibenteni. Kuna vijana wengine vibenteni tu wanapata hela wanawapa wanawake nini, alafu anachonga chonga maneno, hapana. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sanaa imenikuta na nyumba yangu Magomeni pale. Mpaka huko niliko sasa hivi na nyumba zangu tu. Nashukuru alhamdulillah. Mungu mkubwa.
Kwa hiyo kumbe wakati naanza sanaa tayari ushakuwa unamiliki nyumba.
Mimi wakati naanza sanaa tayari namiliki nyumba. Nyumba naishi hivyo.
Sasa Magomeni hapo.
Magomeni Mburahati, baraza la kahawa kwa Msisiri. Mimi nilikuwa nauzia kahawa nyumbani kwangu.
Uko kupanga
Mimi nilikuwa napangisha watu. Sio chini ya vyumba 10. Napangisha watu na mimi mwenyewe nilikuwa nalala na wageni wangu na mke wangu hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika pakubwa. Ila sanaa sikuianzia kwenye ujana, nimeanzia kwa mkubwa tayari. Nilishawishiwa. Narudia kwamba sanaa mimi nilishawishiwa, na kumbe wale walitumwa na Mungu.
kwamba huyu mzee tumlete.
Mkono wa Mungu umewashika wale, wakaja kwangu na mimi nikakubali ule mkono mpaka hapa nilipofika.
Ulikubali kushikika.
Kwa hiyo kwa sinema za shamba hizi sidhani, lakini mtu hawezi kugusa ovyo hapa. Sinema yoyote yenye nyumba ya nyasi hapa mtu hawezi kugusa. Na nyimbo na uwezo wa kucheza Kiswahili cha shamba.
Kiswahili cha shamba.
Kiswahili kigumu.
Hicho ni Kiswahili gani?
Kiswahili cha shamba ina maana huburuzi ahe Habari za nyumbani wewe? Salama. Hicho cha mjini. Ehe.
Mbona kama Kizanzibari
Ndo mjini hiyo. Kiswahili cha shamba kigumu kama kitu tunachoongea wewe na mimi.
hicho kigumu shamba.
Mpaka cha lugha kidogo na Kizaramo mimi naweza nikaongea.
Hivi mzee ukipita mtaani huko nakuchukuliaje? Maana namna the way ulivyokuwa yani kama chachari.
Mimi kwanza ni mjumbe wa shina hapa. Nimependwa sana na wananchi, pamoja na kucheza sinema zangu za kichawi, lakini nilipendwa sana, napendwa sana na wananchi wa hapa. Wakanibembeleza mpaka na hao nimebembelezwa. Nilikuwa sitaki mambo ya
Kuwa mjumbe wa shina.
na mwaka wa pili sasa niko kwenye ujumbe wa shina. Mimi ni mjumbe wa shina. Ina maana ni halmashauri kuu ya tawi. Mkutano wote unaofanya kwenye tawi na mimi nipo. Na mshauri mwenyekiti wa mtaa na washauri viongozi wa mtaa. Kipaji hicho Mungu amenipa. Wananiamini na mimi nafikiri najiaminisha kwao. Hata kama kuna makosa mwenyekiti namuita hata hapa kwangu. Wanakuja sana bwana. Mpaka diwani wangu mtarajiwa hivi sasa alikuja hapa nikamshauri na kweli nikamwambia chukua fomu utapita. Na akapita kwenye kura za maoni.
Pita. Maneno ya hekima ya mzee Msisiri.
Naam, naam, alhamdulillah. Alhamdulillah. Unaona Kiswahili cha pwani hicho. Alhamdulillah.
Mzee Msisiri bana, sijawahi kupiga story na wewe lakini leo naenjoy bana.
Alhamdulillah.
Okay, hivi.
Alafu na nyimbo moja ya kichawi nilitengeneza sinema moja ya kichawi inaitwa Siri ya Jeneza.
Siri ya jeneza.
Yangu mwenyewe nimeandika. Mimi nina kipaji cha kuandika na kucheza, lakini sio sana kuandika. Ndani na story kibao humo. Na story ya kitovu cha mwanangu. Inafunguka sini tu, mimi napiga simu. Mtu anachimba kaburi, mimi nampigia simu kwenye kaburi. Bwana, mbona bado mkimya, mmemaliza? Viatu bado tunamaliza bwana ndani. Nyie hamkuchukua kipimo? Akasema kipimo tunacho, kaburi iko sawa. Mbona huyu marehemu miguu iko nje? Sanda ndogo. Nayo nacheza mwenyewe.
Kitu puru. Kwenye stori za kichawi ulianza kucheza kwenye stori ya nani na ilikuwa inahusu nini?
Mpalange ndio ile alochukua tuzo Bimwenda. Yeye akawa mkuu wetu wa kichawi pale. Kama unaiona Mpalange ile alochukua tuzo, yule alovaa fulana nyeupe na kaniki ndio mimi.
Ya Mparange.
Mpalange tulichezea Mwana Mbaya ya Kipande. Hiyo ni sinema ya Asumani Kipande. Kipande Production. Maana mimi nilivyotoka kwa Banzi nikaenda Oteva Production. Yes. Nilivyotoka Oteva Production nikaenda kwa Mshindo Jumanne. Nilivyotoka kwa Mshindo Jumanne nikaenda kwa Juma Selemani, kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Zena Production.
Zena.
Nilivyotoka kwa Juma Selemani mimi nikaenda kwa Kipande Production. Sasa kawa sasa nilipoanza hapo nikaanza kutengeneza sinema zangu. Mimi nikatengeneza The Student of Africa, tabia za wanafunzi wa Kiafrika. Nikatengeneza Mwenembago, Jini Poli ile. Nikatengeneza Jini Poli. Kamaliza hapo mimi nikatengeneza sinema moja, Tamaa ya Urithi. Nikaisikiliza ile nyimbo ya Msondo ile, natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Ya.
Ile nikatengeneza story.
Kwa vionjo vionjo kule ni ukaunga stori ikatoka.
Nikatengeneza story kabisa. Ile sinema inaanza tu, pap, mimi niko kwa mganga. Namwambia bwana, mimi na mdogo wangu tajiri sana. Siwezi kuona, nikitaka kumkopa hela yule bwana anakuwa mgwadu. Kwa hiyo kwa kuwa yeye mgwadu, nataka hapa nifanye kila njia nimuue. Kachukua pembe nikachoma kwenye maji. Nilivyochoma kwenye maji huyu anauma huko.
Lile pembe ulivyochoma kwenye maji tu
Katoka damu tupu mle.
lile pembe.
Na picha yake ikaja pale juu. Mimi nikacheka sana. Asante sana. Unaona bwana? Kisha hapo mimi nikaenda kumwambia mganga, bwana, ile mambo yetu mazuri. Anaunguruma kama ng'ombe. Kwisha.
Kisha habari yake.
Kidogo mwanawe anakuja kuniambia, baba unaitwa nyumbani, hali ya baba mbaya sana.
Kumbe ndo mtenda.
Na kwenda pale na mkutano anaishia ishia. Ananipa mkono na mimi anaishi. Hiyo ndo sinema. Lakini siwezi kueleza sababu hii ni interview, sasa huwezi kuelezea vitu kama hivyo. Sasa Hapo nikahamia hapa Mbande, nikatengeneza kishindo cha wachawi. Maana Mbande ilisifika sana kwa uchawi. Nikatengeneza bila wenyewe kujua.
Kusema kweli.
Kishindo cha wachawi.
Bande hiyo.
Kisha hapo nikatengeneza Chifu Msisi.
Sisi.
Nakala nilikuwa nazo ndani lakini zimepotea potea sasa. External na yule mjukuu wangu kafuta hizo sinema. Lakini ningekupa ukaangalie. Basi mpaka sasa hivi sijatengeneza sinema nyingine yote.
Zile stori za kichawi ni stori ambazo watu wengi, yani ulivyoanza kuzicheza zile, watu wengi walianza kujiuliza maswali mengi sana, mzee Msisiri, mzee Msisiri, mzee Msisiri, mbona hizi sini ama stori hizi anazipatia sana? Je, ndo alivyo? Kwa sababu kama hivyo ulivyozungumza ile stori kwamba ulichukua pembe ukadumbukiza kwenye maji ndui, ile pembe likatoka likiwa damu tupu sina nini, namna unavyokuwa unazipatia zile stori. Kuna namna waga mnajifunza sehemu ama kwa sababu hizi lazima jifunze sehemu zile ama ni nini?
Sanaa ni mazoezi. Kuna mafundisho mengi sana sanaa. Kuna kufundishwa kwa kuona, ina maana kwenye television. Sasa mimi nikipenda sana sinema za Nigeria. Kuna watu mle wanacheza ndio mimi nikawakopi. Yaani mimi nimekopi watu wa Nigeria.
Okay.
Kuanzia ufalme, uchawi, maisha ya kawaida nimekopi mle. Kwa hiyo mimi nikikata leo naangalia wale watu nawaangalia, ila mimi naongeza vitu vyangu. Sio vile vya Nigeria tena.
Yaani unaweza ukawa unachukua cha mtu lakini pia lazima uongeze vitu vyako mwenyewe angalau kidogo kupoteza kwamba wewe umekopi sana kule.
Na nyimbo nyingi tu za kichawi lakini fupi fupi. Kwa mfano kuna sinema moja nilicheza na mtoa bambo Msukule.
Bambo huyu
Alikuwa mwanangu, fanyia kafara katoka na mjini, kaja pale sasa namtoa usiku nampeka kije. Nyama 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 mwanangu ino we nyama nyama we nyama mwanangu inona we nyama nyama nyama. Kuna mpiga piga usinga yule anatoka midenda inamtoka na mimi nampeleka Kilingeni kwenda kukata nyama Kilingeni.
Lingeni.
Kwa hiyo ni mazoezi tu.
Hongera sana.
Asante sana.
Na watoto wako kuna mmoja ambaye tayari ameshavaa kabisa nyayo zako?
Hapana, mimi nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa tu wa kike, anazeeka sasa hivi. Nimempata mimi na miaka 21.
21 uliwahi sana kuzaa miaka 21 na mtoto wa kwanza.
Babangu alikuwa mkali sana. Aniozesha mke kwa gharama zake, na mimi nikamtii babangu, nikapata mtoto wangu wa kwanza mwaka 78, mwezi wa 5.
Ulioa ukiwa na miaka 21.
Ndio. 78 ina maana mimi tayari na miaka hiyo. Kwa hiyo mtoto wangu wa kwanza yeye wa kike hana mpango wote na sanaa. Wangu wa pili vile vile amezaliwa mwaka 80, naye alikuwa hana mpango wote. Na mwisho huyu wa mwaka 2002 wa kiume naye hana mpango wote, yeye ni mekenika na tayari yuko yadi ya malori kule kwa Chande.
Hongera. Okay.
Vitinari kule kwa Chande ndo anakofanya. Nimempeleka mwenyewe. Fika pale yule muhindi kumbe ananiona sinema zangu akakubali na anapata ajira pale mwenyewe.
Ulimpeleka mwenyewe. Na sasa hivi maisha yako yakoje kiujumla?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yanaenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila nina changamoto. Mimi hata ninapoishiwa pesa nikimkopa mtu haamini kama mimi sina hela. Anajua mimi tajiri na nina hela kulingana na kazi ninayofanya na mali ambazo namiliki. Na kuwa na shida sana, mengine na mpaka na njaa. Maana kazi zenyewe za kushuti zina msimu. Ila tu nawashukuru sana vijana sasa hivi hawa. Hawa vijana tasnia wameipeleka mbali sana. Wameipeleka kisasa. Tendo cha kuingia kwenye soko la YouTube, wametoka sehemu ya zamani wameingia sehemu ya kisasa. Ndio maana unaona hata hizi channel sasa hizi nazo zinachangamka sasa hivi kulingana na vijana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Vijana kwa kweli wameumiza kichwa mpaka hapa tulipofika. Nashukuru sana kwa hilo.
Okay.
Vijana wabarikiwe na Mungu awazidishie zaidi ya hapa, tufike mbali. Kamera tunazotumia za kisasa, vifaa tunavyovunua. Sisi tulikuwa tushutiwi na reflector.
Tulikuwa tushutiwe wala diffuser.
Kwamba huyu ang'ae.
Wala diffuser. Tulikuwa tushuti hivyo. Kamera inayotushuti ya divu PD. Unaona bwana. Lakini sasa hivi tunashutiwa na vitu hivyo, kamera 4, kamera 3, pana pambwa mataa ya kisasa. Mtu na kwa mfano kama pale Kombolela nilipo pale tuko hivyo, kamera 4 hivyo. Yaani uwe makini sana mchezaji, sivyo unafelisha na hawakutaki tena kucheza eneo lile.
Okay.
Kwa hiyo vijana wa kisasa namaanisha kwamba kuanzia makameramani, watunzi, maproducer mpaka na wametufanyia mambo makubwa sana kwa kweli.
Okay.
Ila bado kuna changamoto tu pale kwenye pana changamoto tu vijana wa kisasa kwa sababu hela wanaijua hivi sasa. Sitaki kuficha eneo hilo. Wengi dhuluma.
Vijana wa
Samahani mwenye tabia hiyo ya dhuluma akinisikia asinielewe vibaya. Wasanii wengi wanalalamika.
mambo ya malipo.
Lakini namshukuru sana yule kijana wa Kombolela Abduli. Yule Mungu atampa sana. Yaani yule Abduli wewe Abduli wewe Mungu atakupa sana. Ana imani, ana heshima. Yaani kila msanii anamheshimu kwa nafasi yake. Shehe pale kila Ijumaa tunakula pilau pale kambini. Kila Ijumaa ukipata bahati ya kushuti Ijumaa, pilau inaanguka na nyama sio kinyama kimoja, nyama 3 4 nyama.
Piga pale na kina Kobisi pale.
Na kina Kobisi, kwa sababu Kobisi anapenda sana matandu na ukoko. Samahani sana bwana Kobisi, mjinga wewe, mtani wangu. Kobisi unapenda sana matandu na ukoko. Ukisikia kwenye interview usinicheke wala usinipige simu, mjinga wewe. Anapenda sana matandu na ukoko Kobisi.
Kwa pilau.
Yeye ndo kaniambukiza hata mimi hivi sasa napenda sana ukoko wa pilau na matandu.
We, kwa hiyo siku ambayo wasanii wa Kombolela yaani mnakula pilau basi Kobisi anafurahi sana.
Anafurahi sana. Lakini hata hivyo kuna siku tunakula ugali na nyama. Ugali, mboga sio moja. Mboga 3, mboga 2. Maharage, mboga za majani, nyama. Kama huli nyama unakula mboga za majani na maharage.
Maisha ya Kombolela.
Maisha ya Kombolela yule we Abduli, Mungu atakupa we mtoto wewe. Na kunyoshea kidole hiki cha kheri, inshallah Mwenyezi Mungu akuvushe akupe daraja kubwa.
Bosi wa Kombolela huyo.
Malipo anaangalia na gredi,
We, Gledi.
kwamba gredi ya Msisiri na gredi ya huyu ya haya, Msisiri kazidi gredi yake kubwa. Makameramani wao wana heshima. Mimi hawajanivunjia heshima hata mimi, ujue mi Yanga pale pana Simba wengi sana.
We.
Lakini kwanza mimi nataka niwafahamishe wasanii wenzangu na wale, mimi bila kucharulwa kutwa nzima bila kucharulwa mimi napata homa, hasa kuhusu mpira. Mimi Yanga. Sasa kama asipotokea Simba kunicharula na kunisema mimi siku hiyo napata homa, basi bwana mimi nafikiri tusiende mbali sana kwa huyu Abduli. Pia napenda kumshukuru sana Musa Banzi, mnyonge mnyongeni, hajanivunjia heshima. Mpaka leo nikimpigia simu anataka, ana hamu niongee naye.
Musa Banzi.
Yes, Mgwaduke. Musa Banzi Mgwaduke. Uluguru huyo wa Mkuyuni.
Okay.
Mama Malitina, Musa Banzi nakupa salamu kidogo nyimbo. Mama Malitina, oh, Mama Malitina, oh. Uenda uhangaika na nzira yonda kukwelile. Mama Malitina, oh, Mama Malitina, oh. Hicho nimempa salamu bwana Musa Banzi.
Okay.
Hapa na Kariakoo Mbeta na mguu.
Ulikuwa mnatembea kwa mguu.
Yeye Musa Banzi ndo kwao. Mimi na Uzalamu na Uzigua. Bwawe ni na Mzigua bwana.
Okay.
Ni na Mzigua.
Na imani mzee Msisiri umewasaidia watu wengi sana mawazo, lakini pia namna ya kujikwamua kwenye maisha ya sanaa. Je, labda shukurani huwa zinarudi au fadhila kwako huwa zinarudi ama ndo watu wanaamua kupotezea kabisa?
Watu wengi nimewashauri.
Na wamesikiza ushauri wangu. Nashukuru mpaka sasa hivi fadhila napata, naishi nao vizuri, na kila ninamopita, ndio maana utakuta mimi napata kazi nyingi sana, kwa sababu wanaambizana.
Okay.
Ukitaka kufanya kazi nenda na kafanya kazi na Msisiri, atakushauri pale panapoonekana kwamba hapafai, atakwambia sehemu hii acheni, haifai. Na kweli ndio maana utakuta mimi niko huku, niko huku, kote kule wananichukua kwa sababu wanaambizana watu. Na sina makuu. Mimi Msisiri nikiwa nyumbani kwangu ndo nakula ninachotaka, sababu nyumbani kwangu napolala pazuri. Lakini ninaposafiri kwenda mahala popote, ninalala sehemu yoyote, mradi kazi ya watu iishe yenye usalama wa kibinadamu. Maana sio sehemu yoyote, hata banda la kuku, sehemu yoyote wanakolala binadamu na mimi nalala. Nataka niwafahamishe hivyo, na hizo ndo nidhamu za sanaa yetu. Sio kwamba kila anayekuchukua na uwezo wa kukupeleka gesti. Wengine wanakupeleka sehemu hata gesti hakuna, ukawasikilize, watapokutandikia kulala basi ukubali na hali, kwa sababu tufanye.
Kazi.
Hakuna alozaliwa ameshakuwa msanii. Haya ni majaliwa ya Mungu. Kila mtu anamweka kwenye daraja aijuaye yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwanyanyapae wala kuwanyanyasa wasanii wa chini, na sisi tumeanzia huko. Tukumbuke tulikotoka jamani. Vijana wengi mnawanyanyasa, hasa napenda kusema wanawake au wasichana wanapata shida sana katika kipande cha sanaa. Wenyewe wananisikia hivi sasa. Inafikia, siwezi kutaja daraja kusema nani na nani. Tunawapa shida sisi wanamume. Oh, mimi nitakutoa, mimi nitakupeleka hivi, utacheza sinema nyingi. Kweli ukiingia kwenye mahusiano ule mtu unambwaga, unamuacha. Vijana, wazee wenzangu, wasanii wenzangu, hizi sio tabia nzuri. Kujitoa, mtu anajitoa mwenyewe kwa jitihada yake na uchezaji wake. Labda kuna kumsupport tu, bwana njoo ucheze sinema yangu, labda uwe main character na nini na nini basi. Lakini kusema mimi nitakutoa, mimi nitafanya hivi kwa kutegemea akupe mahusiano
Kwamba wewe
ya kingono, hapana jamani. Tuangalie hawa kina mama wametuzaa, bila wao tusingekuwa sisi. Unapomzalisha mwanamke wa aina yote, umemzalisha mama yako aliyokuzaa.
Dau lako huwa shilingi ngapi unapoambiwa bwana njoo ucheze kwenye kazi yangu?
Mimi na dau kidogo, na dau, maana siwezi kucheza sinema bure, au naweza nikacheza bure, lakini yule mtu namchezea, tuko vipi na mimi? Inawezekana yule mtu kameramani kama wewe bana, mimi nakuchezea, lakini na mimi unishuti sinema yangu bure, nashuti nikila pale nauli kwangu kila kitu, na yeye nikiona kazi yangu ambe bwana, haya kidile mwali kivika, kidile mwali kivika, njoo bwana unishutie bure. Basi ndio maisha yangu mimi ninavyoishi hivyo. Lakini kwa mtu ambaye siko naye hivyo, na dau kidogo, maana siwezi kwenda kufanya kazi leo kesho nikaa na njaa. Hapana, nataka nipate kazi, nifanye kazi wiki nzima, mimi nakula na relax, ije akili mpya. Hivi sasa nikifa, watoto wangu ulisi wanao, mke wangu ulisi anao, na nimeshaandikisha usia kabisa, nimeenda kisasa,
Ushaandika usia?
nishaandika usia kwamba sehemu hii nikifa ya mke wangu, sehemu hii ya mwanangu wa kiume, sehemu hii ya wanangu wa kike. Maana mimi sipendi watoto wangu wa kike wanyanyaswe. Kinyanyaswa natoa mpangaji na mweka yeye akae. Najua kula hata hapa tunakuja kubanana au kauza maandazi, lakini pa kulala anapo.
Kuna baadhi ya wasanii wakipita mtaani wanajificha sura, lakini we mzee Msisiri ukipita mtaani naona tu uko yani kama hivyo ulivyo. Unapoona msanii mwenzako anapita mtaani anajificha sura kisa hana usafiri, unagundua nini?
Huyu ana mapungufu yake. Mungu ndo anapanga daraja za watu, lakini naona hakuna sababu za msingi. Mungu hajakujalia wewe kupata gari, sasa utaforce. Au hata kama anakujalia pesa hutaki kununua hiyo gari, Uko kwenye starehe zako.
Bwana bodaboda nipitishe huko.
Sawa, mapungufu tu. Maana si binadamu tuna mapungufu mengi tu za akili, mengi tu. Mungu katugea akili, ufahamu, lakini hatutumii, wengi wao hawatumii zile akili. Sasa matokeo yake ndo hayo. Bwana nipitishe huko. Mimi bwana panda daladala. Nasemwa. Lakini tayari mimi na nyumba. Daladala na nyumba wapi na wapi bwana? Mimi hapa nilipo naweza nikabagi ni kodi zangu mwaka mmoja nikapata kigari cha kutembelea mwaka mmoja nikiwa hai. Nanunua kagari nakula vizuri tu. Hicho. Na mali zile nyumba zipo na gari kawepo.
Ukipanda daladala wanakuonaje huko?
Mtu kama mimi nikipanda daladala nitie pamba masikio. Maana mimi nina malengo yangu. Malengo yangu mimi ni kujenga. Hata hivi uzeni mimi najenga, si unaona nyumba hiyo najenga. Mimi na miaka sasa hivi karibuni inakaribia 70, lakini najenga. Najenga, huwezi kujua mwisho wangu. Hao watu tunategemea wote wanaweza wakafilia mbali. Mimi ananilea nani? Zinanilea mali zangu. Ukiwa na mali we basi mtu wote anakuogopa. Mimi naogopwa na familia yangu, na sio familia, hata wasanii hawa, wasanii njaa wote hao. Mimi naona watu wa kawaida tu, isipokuwa mimi sina tabia ya kumnyali mtu. Mimi najiona tu na mahali mwenyewe na watoto wangu naishi. Mimi hata familia yangu inaniogopa bwana. Hata hapa mtaani mimi wananiogopa. Mimi mjumbe, lakini nikisema fya fya.
Okay, labda kuna namna yoyote ulishawahi kuumia, kondakta akasema kwamba mzee sogea huko
Mimi nishawahi kutoka Wima kuanzia Iringa mpaka Morogoro.
kwenye gari
Kwenye gari.
na watu wanakuangalia tu,
Na watu wananiangalia, mara nabadilisha mguu, mara nabadilisha mguu mpaka Morogoro. Nikatoka pale nikapata basi lingine nikarudia basi, maana ilikuwa nije na mguu mpaka Dar es Salaam. Na makubaliano yetu sio hivyo na yule bwana Konda, mimi sikumkemea wala nini. Kanifundisha. Miaka mingine nikienda safari nisiwe na haraka. Kanifundisha, maana kila tukio linakukuta unafundishwa. Bwana mwandishi wa habari wewe, hata tukio lote likikukuta unafundishwa. Hata ukiibiwa vifaa vyote wanakufundisha uviweke vizuri hivi vifaa. Kwa hiyo mimi mtu yote akinicheka kwenye daladala ananifundisha, ananihamasisha ninunue gari. Maana mimi inawezekana sijitambui mimi mwenyewe nilivyo. Basi yule ananifundisha kwamba wewe daraja lako sio daladala. Nanunua gari. Hata kibodaboda. Lakini sasa bodaboda inategemea na umri, lakini kigari makamu haya naendesha. IST mimi naendesha makamu haya. Napangia familia yangu naendesha hivyo. Sasa mtu yote akinicheka mimi ananifundisha. Mimi hata kuigiza nilikuwa nachekwa sana. Lakini nilikuwa namwambia mke wangu hawa ananifundisha.
usiuzike.
Mpaka leo hii mimi mtu akinisema vibaya ananifundisha. Ala, kumbe ninakosea. Nabadilika.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.